Ukiona baadhi ya watu wameweza kuahidi baadhi ya mambo lakini wakashindwa kuyatimiza kwa wakati, Waswahili huwa wanasema ya kwamba inabidi yafukuliwe makaburi. Hivyo basi, meneja wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Babu Tale, yeye aliweza kumsapoti kijana Founder TZ, na katika ukurasa wake wa Instagram na nukuu maneno yake ambayo aliweza kuyaandika: nimependa huyu dogo anavyoimba, na kwa kuwa tumeumbwa kuwainua wenzetu, basi kwenye hii Wasafi Festival pia ningependa kuona hii nyota ikiendelea kuwaka. Haya, kwa anayemfahamu huyu kijana aniletee kwenye ofisi za Wasafi, nataka nimpe ofa ya video na audio ili atimize ndoto zake. Hayo ni maneno ya meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale kuhusiana na Founder TZ. Sasa mimi nakwenda kuangaza katika kile kipengele ambacho amesema ya kwamba basi kwenye hii Wasafi Festival pia ningependa kuona hii nyota ikiendelea kuwaka, kwa maana kwamba anataka aweze kuperform katika majukwaa ya Wasafi Festival, lakini mpaka sasa Wasafi Festival ya Mtwara hatujaweza kumuona kijana Founder TZ, lakini pia ya Ruangwa tayari listi imeweza kutoka na kijana Founder TZ hayupo katika orodha ya watu ambao wana perform pale Ruangwa Wasafi Festival. Hivyo basi raia wanauliza, je, Founder TZ ataperform katika mkoa gani? Na ikumbukwe tu ya kwamba Founder TZ hiki ndio kipindi chake ambacho anawika, labda pengine wanasubiri aperform mkoani Kigoma. Hivyo basi tusubiri na tuone. Lakini baadhi ya watu walikuwa wanauliza Founder TZ ataweza kuperform katika mkoa gani? Kwa sababu mpaka sasa hajaperform Wasafi Festival, wakati Babu Tale alisema anatamani Wasafi Festival kijana huyu aweze kuperform na nyota yake iendelee kung'ara.